Kwanza nitoe sifa za wazi kwa baadhi ya wadau na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao waliweza walau kuwa na uvumilivu. Kuna wengine huwezi kumlazimisha mtu awe na uvumilivu kwa sababu yaliokuwa anayatenda Romain Folz kwa klabu yake watu wote walikuwa wanayaona. Yalikuwa ni mambo ambayo ya hovyo. Yaani akuahidi umtetee. Yaani unatamani umtetee, lakini hakuna ahadi yoyote kwamba kuna siku timu yangu itakaa sawa, itadeliver kitu fulani. Kwa wale walioweza kuvumilia, hongera zao. Na wale pia ambao hawakuweza kuvumilia wakapaza sauti, wakakemea, wakawakumbusha viongozi wao, huyu sio kocha wa saizi yetu. Pia hata wao pia nawapa hongera yao, kwa sababu pengine wameanikiza kutia pressure, na ndio that's why we saying kwamba timu kama Azam, Singida zinakosa watu wa design hiyo. Timu ikishakuwa na demand kubwa, pressure kubwa, inasukuma viongozi na wachezaji kuwa na performance au kudeliver kitu ambacho wanakitaraji, si ndio? Klabu ni kubwa, kuna pahala imefika, watu hawaoni yanayoendelea, wanadanganywa, yani ule ni uongo, uoni mtu anaelekea wapi, lakini hatua ambazo alikuwa anazipita kwa mtu ambaye wa kiufundi angeweza kuelewa, lakini mashabiki sio eneo lao la ufundi. Eneo lao wao ni kupokea mafanikio kutoka kwa klabu yao, si ndio? Kwa hilo kwanza nitoe pongezi kwa mashabiki ambao walizomea na waliovumilia. Lakini eneo la pili ni uongozi wa Yanga, kwanza kupokea changamoto kuanzia Mbeya na makelele ya kuanzia Mbeya, watu dalili waanza kuziona muda mrefu, lakini hawakureact haraka, waliutoa muda, waliamini kuna kitu pengine kienda kutokea Malawi. Na naamini mfano tu Romain Folz angepata ushindi wa 2-0 au 3-0 Malawi au 1-0, pengine asingetimuliwa saa hii, ingefika siku nyingine angetimuliwa, si ndio? Wamevumilia, wamesubiri muda mwafaka ufike, na mimi nauamini kuna mikataba, unajua katika vipengele vile. Pengine kulikuwa na kipengele ambacho Yanga wanaulizwa maswali na Romain Folz na meneja wake, tumekosea wapi? Tumefungwa? Sare. Mwaka jana nyinyi mwezi wa 10 si mlikuwa mshapoteza michezo miwili. Yaani Romain Folz anawauliza hayo maswali Yanga. Mlipoteza ngao ya jamii na Gamondi, mbona mkumtimuaga? Nabi alishindwa kuwapeleka makundi nyinyi, mbona mkumtimua? Lakini huyu kakupa ushindi mechi zote mbili za awali, preliminary round za Kafu, kwenye ligi katoa sare away. Je, Mbeya mkufungwa na Ihefu wewe Nabi? Aya, wewe Gamondi kufungwa na Ihefu pia. Wote hao Mbeya walikuwa wanapigwa. Gamondi na Nabi na ubora wao, Mbeya hawajachukua matokeo. Kaba, kaba. Kwa yeye kapata sare. Kwa yeye ameimprove. Ngao kakupa kampiga Simba. CAF Champions League michezo ya awali miwili yote kashinda. Kwenye mkataba unaandikaje yani wakati una terminate? Yes. Kwa pengine walikuwa wanasubiri hicho kipengele cha kukosa muendelezo mzuri, unashinda kwa tabu, umetoka umetoa sare na sasa unafungwa. Hapana. Hapa chui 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 chui, watu wanatia X kwenye box. Kwa kuna watu ambao ni smart kwenye issue ya kuangalia mikataba pia, ili usilipelipe fine. Hiyo hela ya kulipa fine, it's better uitunze, usubiri Januari uboreshe baadhi ya maeneo ambayo umeona hajakaa vizuri. Kumbuka kuna uwezekano wa kumwachia mchezaji mmoja wa kimataifa afu Yao Kouassi Attohoula aingie kwenye kikosi. Kumbuka na wapeni hii exclusive and I don't care ikienda iende inavyoenda. Yanga hawezi kubaki na mastriker watatu. Ubora aliofikia Mzize ni B plus ya Africa, B plus ya Africa. Anaenda A, afu ufike A ndio utafute A plus. Kwa ana safari ya kwenda, ana madaraja mawili ya kupita. Mzize promising no doubt. Ndio maana klabu kubwa barani Afrika zilikuwa zinafanyaje? Zinamuania kwa sababu zimeona hiyo potential. Kudeliver jambo moja, kutakiwa jambo lingine. Kutakiwa na klabu jambo moja na kwenda kudeliver ni jambo. Ndio maana watu wengi wa maana kama Jose Luis Miquissone aliyefika A, akufika A plus, alishindwa Al Ahly. Clatous Chota Chama alifika A inayotafuta A plus, ndio maana yuko top scorer wa muda wote, top 5 Afrika. Amemvuka Mbwana Ali nani? Samatta Afrika. Huyu Mbwana Ali Samatta, ukumbuke mchezaji bora wa Afrika. Ana makombe ya Afrika na hata top scorer Afrika akiwa Mazembe ya moto. Sawa, amevukwa magoli na Clatous Chota nini? Chama. Amefeli alivyoenda RS nini Berkane. Tunakubaliana. Kwa hiyo unaweza kutakiwa jambo moja Na kudeliver jambo lingine. Wakati Philippe Coutinho anatoka Liverpool, Eden Hazard anatoka Chelsea, Alexis Sanchez anatoka Arsenal. Hawa ndo walikuwa wachezaji bora EPL at that time, wote watatu hawa. Yani huwezi kuwatoa top 5 pale EPL, top score, top players ambao walikuwa wanaonekana potential yao pengine hata Ballon d'Or. Eden no doubt, Sanchez kwa performance yake alikuwa amefikia no doubt, ukienda kwa yule Philippe no doubt, na wote walienda klabu kubwa zaidi ya zile walizotoka. Eden alienda Real, klabu bora Ulaya na duniani. Arsenal kwenda Manchester ni hatua kubwa kwa Sanchez, we good. Lakini Philippe kutoka Liverpool kwenda Barcelona ni klasi ya mwisho kabisa. Kwa maana yake wangeenda kudeliver kule, walikuwa wanaenda kuwa world class players. Na wote waliingia vikosi vya kwanza, wote ni viungo washambuliaji hatari EPL, na wote walifeli ngombolo ngongo, na safari zao zikaishia hapo za mpira. Kwa kutakiwa na uwezo ni jambo moya na kwenda kudeliver jambo moya. Kwa kwangu mimi Mzize ni potential inayoenda B+ Africa, sio wa kukaa nje na kusubiriana na Dube. Dube ni B+ iliyokamilika, imeganda hapo, imeanza kuweka ugumu wa kwenda A Africa, kwa sababu akienda Zimbabwe anacheza. Zimbabwe kwenye rank za CAF na FIFA ni juu ya Tanzania, no doubt. Anacheza, kwa hiyo ni mkubwa. Vipi kuhusiana na Andy Boyeli? Taifa lake ni sawa na letu Zambia kwenye soka, no way. Lakini hao wote wako sehemu moja, kwa kuna mmoja hapa ataondoka ili Mzize abakie na mmoja. Yaani Mzize lazima, afu kuna mmoja lazima aondoshwe. Lakini kuna beki wa kushoto inabidi aondoke, kushoto tena. Beki mmoja inabidi aondoke wa kimataifa, iwe yule wa mkopo Frank Assinki au aondoshwe Boka, kwa sababu Boka amebakisha miezi 8. Huu mwezi wa 10 amebakisha miezi 8. Ili kwanza itakuwa nafasi kubwa kwa Shabalala, alafu Yao Kouassi Attohoula kurejea kwenye kikosi, sababu Yao Kouassi Attohoula kashaongeza mkataba wa miaka hii, hivyo hivyo na kuvunjika kwake kaongezewa mikataba miaka hii, kwa ana hiyo. Kwa kuna striker mmoja ili aje kiungo, sijui I don't know, kuna mtu atakuja Januari, kama ni ingizo jipya, kama ni marejeo, I don't know. Hapa kidogo inacheza hivi wiper kwenye mvua. Alafu beki ataondoshwa mmoja. Kwanza Boyeli ni mkopo, yes, alafu Assinki naye ni mkopo. Kwa hawa advantage kubwa sana ya kuondoshwa ni kubwa. Pengine huu mwezi hapa wa 10, 11, 12 Boyeli aonyeshe extra, which is sioni kwa hela iliyowekwa kwa Dube ambaye kashakuonesha kwa msimu wake wa kwanza akiwa Yanga chuma 14, 15, assist zaidi ya 8. Nikikuuliza hapa wewe striker namba 9 ulimwenguni aliyevuka assist 8, tutapigana makofi hapa. Ulimwengu huu hapa huu. Mayele katika kucheza kwake kote miaka yake hajawahi kuvuka msimu mmoja assist 5. Kamtafute njoo nipige bakora. Dube ni mshambuliaji wa kisasa hatari. Anafanya high pressing, anaruka, ana ball juggler, yani ana uwezo wa control ball na kucheza mpira. Anakimbia kwenye counter attack, anaweza kucheza kwenye transition, anaweza kutap in, anapiga nje ya box calmness. Goli la Simba na Yanga la Ngao kali create Dube. Dube alikuwa wide kule, akadrive, akapiga ikawa blocked. Mpira akauchukua ile rebound akaichukua Max Nzengeli, akakokota kwenda kushoto ili ampunguze Kamara, akapiga ikablock. Sawa, Kamara akablock. Rebound tena inaenda kumkuta Pacome. Yaani watu wa Simba wako pale pale. Kapiga Dube, kauokota Max. Kacheza Max, kabloku Kamara, kauokota Pacome. Hiyo aggressiveness ndo kitu ambacho watu wanakihitaji kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa Pacome, Max na Dube, manake walikuwa live kuliko mabeki wanne na kiungo namba 6 wao Nani yule Kagoma walikuwa down. Hata mimi nisingetoa offside, ingekuwa offside nisingetoa. Yaani nye wenzenu wapige waokote, wakokote, wapige waokote, tumtegemee tuseme foul. Nyinyi mlikuwa mnafanya nini? Yaani nyinyi mlikuwa wapi? Hii the same nakwambia tena hiyo aggressive nakwambia. Goli la Kamara alivyo punch akawai Max. Max kapiga nyundo ndani. Shomari Kapombe ka block. Kijiri anaogopa anakuja mbio Musonda kadundumbukiza ndani. Nyinyi mlikuwa wapi? Magoli ya chuma tano, ondoa la goli moja tu la kwanza la Musonda la kichwa. Magoli yote wamepita hapa hapa. Goli la Max na Pacome waliloshirikiana na Max na Pacome na Dube. Chuma ya kwanza nadhani ngao ile. Kama sio ngao ligi, yeye ngao mwaka jana. Mpira ulikuwa nje umechezwa, Aucho Pacome, Pacome, Pacome kaenda hivi kapiga Dube, Dube kauchukua kaugusa kidogo umekuta Max, Max mguu wa kushoto walete. Kwa hizi zote nakutajia ni uone Dube anavyoshiriki. Goli la comeback Azam dhidi ya Yanga. Azam walikuwa wanaongoza 1-0 finali ya ngao. Chuma 4-1, unaikumbuka? Uliona ile mechi aliyocheza Dube, uliona ile siku, uliangalia mechi vizuri? Dube ni mchezaji mshambuliaji. Kuna mshambuliaji bora na mfungaji bora. Kwanza hii kila siku naelewesha. Italia hiyo tuzo ipo. Alichukuaga Ciro Immobile mfungaji bora, alafu mshambuliaji bora akachukua Cristiano Ronaldo. Yaani ni yule mtu ambaye ana create chances, anafunga, anatoa assist. Ku create chance na assist ni vitu viwili tofauti. Hivi vyote hivi Cristiano anafanya. Niambie kitu gani kwenye eneo la ushambuliaji ambacho Dube afanye?